Kwanza nieleze aliyenipa nguvu, aliyenipa moyo wa kuendelea na hii siasa ni kutokana na uadilifu na uweledi wa Rais John Pombe Magufuli. Ni mtu mwema sana, na mimi nitaendelea kusema. Najua watu wengine wanafikiri najikomba, najipendekeza. Fikiria amekuja Vunjo kule, wakati wapinzani wenzangu wananizodoa, Mrema mgonjwa, Mrema ni marehemu tarajiwa, na alikuwa mgonjwa kweli. Hakuna mpinzani mwenzangu aliyenisaidia, wakanichangia kama mpira wa kona, wakiamini Mungu atawasaidia kuachia hiyo nafasi tupu wachukue kilaini. Lakini Dr. Magufuli alikuwa mgombea wala hakuwa rais. Ananijua utendaji wangu wa kazi, akaniambia, Mrema, kwanza tutajali afya yako. Na kweli tangu amechaguliwa ameshinda, serikali yake imenihangaikia sana. Hata uhai nilio nao kama sio yeye, Mungu amenisaidia na yeye. Sasa baada ya yeye kushinda, niliwaambia ni mtu mzuri, ni mtu mwema, mtu mwadilifu. Watu walinibishia, wakanidharau, wakafikiri ndio kikaragosi, ndio kibaraka wa CCM kama tunavyosema. Lakini ameanza kazi, nimesema kazi aliyofanya miaka 3 sasa na mtu aliyekaa kazini miaka 10. Sasa baada ya kuona haya matunda yake, wajukuu wangu wanakula vizuri, wanasoma, watoto wangu wanaendelea vizuri, wanaendelea kusoma. Sasa ninaona nikistaafu, nikiacha, namwachia nani Dr. John Pombe Magufuli? Je, sina uwezo wangu wa kumsaidia umefika kikomo? Hata hao wanaonizodoa kwamba nimechoka, sijachoka. Kwa sababu kile kitendo cha Mwenyezi Mungu kuponya ugonjwa wangu kwa kupitia kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ni dhahiri Mungu ana ajenda na mimi ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo mimi sistaafu, mradi tu, hata kama niko kitandani, mradi mdomo unasema, mradi maneno yakasema yanatoka, mimi nitaendelea kumsemea huyu mtu mwema tuliopewa na Mwenyezi Mungu ili aendelee kuweko, angalau amalize kipindi chake cha miaka 10, tuweze kuona kwamba hii nchi itafikia wapi. Kwa sababu nimekaa serikali, naijua hii serikali, najua uwezo tuliokuwa sisi tukiwa marais wa nchi hii au waziri mkuu, naibu waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani, tulishindwa, lakini mambo haya ameweza Magufuli. Kwa hiyo nitaendelea kumsemea na kumwombea Mungu. Kwa hiyo HASTAAFU mtu hapa, na staafu naenda wapi?